Charles Masakoi Molel, nawaomba kura zenu kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Namayana kwa sababu maalum. Mimi nimekerwa na vitu vitatu ikanisababisha niwaombe kura. Moja, watu wa mazingira nao wasumbua katika kitongoji cha Namayana. Eneo letu ni eneo la wafugaji na wakulima. Leo mtu kimwaga maji kidogo tu barabara naambiwa 50,000. Hiyo kitu imenikera. Watu wa mazingira ni lazima kuwepo, lakini wawepo kwa utaratibu, wasiwepo kwa unyanyasaji. La pili kinachonikera, kuna maji yanayowaumiza watu hapa kutoka Iliboru yanaangukia huu mtaa pale chini unakuelekea eneo la Kitimoto kwa Asei. Yale maji yamekuwa ni kero. Na waomba kura zenu, mkinipa kura zenu hakika tashirikishana na ninyi, na watafuta wadau, tutaweka yale maji utaratibu. Watu wanaokaa eneo hili wanalifahamu ni tatizo.
Asante, asante, asante.
Bado moja,
Dakika, dakika, dakika. Maswali. Swali la kwanza, swali la pili, la tatu, mnaomba kura.
nawaomba kura zenu, tutafanya mambo makubwa.
George Lesiro.
Naitwa George Solomon Lesironga, ndiye niliyekuwa mwenyekiti mstaafu aliyepita. Nawaomba kura zenu. Sina muda sana wa kujinadi mbele yenu kwa sababu kwanza mnanifahamu, pili mnajua shughuli zangu, tatu, si ndio? Niko kwa ajili ya kuendeleza yale niliyoyaacha. Siko kwa ajili ya kufanya siasa wala propaganda wakati nakuwa mwenyekiti. Niko kwa ajili ya utendaji. Naomba kura zenu.
Maswali.
Hamna swali.
Mara ya kwanza, swali. Karibu swali la kwanza.
Asante ndugu mwenyekiti. Mwenyekiti mstaafu, nafikiri unakumbuka ulipoingia madarakani tulikuomba utuondolee kero ya yale maji pale karibu kwa Julius Mbilinyi. Kabla hata ya kura ya maoni mpaka ukaingia kwenye mwenyekiti. Nini kilichokushinda kufanya kuanzia miaka yote uliyofanya hii kazi mpaka leo? Na tumekufuata ofisini tukalete barua na tukalete na barua ya fundi ambaye ametutolea mahesabu yake ya material. Mbona umeshindwa kusaidia hilo mpaka leo?
Asante, swali.
Swali zuri sana.